Fresh kabisa, mishe zinaendaje?
Mungu ni mwema sana.
Poa poa.
Unataka tupa madini kidogo.
Yeah, of course. Nadhani game umeiona ya Yanga. Yeah, mimi ni mshabiki ndaki wa Yanga da Africans.
Nimeiona. Jezi iko wapi?
Na jezi iko wapi?
Twende. Twende, twende.
Sio lazima nivae jezi kila siku.
Twende.
Yeah, nadhani umeona performance ya Yanga da Africans ambapo anarotate wachezaji wake tofauti. Stephane Aziz Ki yuko nje, Pacome amepata injury, lakini bado mpira unapigwa na unapata matokeo mazuri zaidi. Yeah.
Mmeshinda 2-1, kipindi cha kwanza 2, kipindi cha kwanza Azam na yenyewe kama anataka kurudi hivi.
Yeah.
Na mlikuwa mnakata upepo ama?
Sio kukata upepo. Ya hiyo ni balance tu ya Azam kipindi cha pili wenyewe wamejipanga, wamefanya sabu ambazo zimeenda kuswitch kule mbele zikaleta impact. Lakini kwa upande wetu sisi kikosi chetu tunajiamini na tukikuja wazi tukajua kabisa moja kwa moja tunapata point 3 leo. Ndio maana tulikuwa hatuna fair yoyote ya hii game. Ilikuwa simple sana game.
Simba wanasema kwamba wanataka mechi lakini mmesema mechi haiwezekani kwa upande wenu.
Tatizo wamevunja sheria, mkataba na makubaliano tulikubaliana sio. Tumewambia walete timu uwanjani tarehe 8, hawajaleta timu uwanjani tarehe 8 bila sababu maalum ambayo haieleweki. Unaona? Kwa hiyo shida kwao ni shida wenyewe na TFF, sio sisi. Sisi tulikuja uwanjani wenyewe wakashindwa kuleta mechi.
Mnaogopa?
Hatuogopi hata kidogo.
Kipigwe basi.
Kipigwe. Issue tunataka sisi watuheshimu maana walivunja sheria.
Kipigwe.
Kiupigwa kinaweza kikapigwa, sisi tunataka utupe heshima yetu. Watupe heshima yetu maana tuvunjie heshima.
Sisi wadau wa soka ambao tumezoea burudani tunataka ipigwe.
Yep. Kupigwa
Sisi wadau wa soka ambao tumezoea burudani tunataka ipigwe.
hadi muombe msamaha kwa mlichokifanya. Sisi sio kwamba tunaogopa, maana kila Azam wamelia hapa leo.
Kuomba msamaha kwa kipi?
Kwa kosa mlilofanya la utovu wa nidhamu kutoleta mechi timu uwanjani.
Basi nikushukuru. Unaitwa nani umesema?
Na King MB Yanga.
Bwana asante sana Uchebe.
Shukrani.
Mambo vipi?
Yes. Ushindi lao, ushindi lao, ushindi lao.
Malizia Uchebe.
Ushindi lao.
Uchebe umekuwa mtu wa kufurahi tu siku zote. Na leo mechi imemalizika 2-1 hapa. Alama tatu muhimu, mnaongoza ligi.
Yes, tunaongoza ligi, tunaongoza magoli, tunaongoza point, yani kila kitu. No doubt, no doubt. Mwenye wasiwasi, yeye asubiri, yupo kama yuko kwenye foleni, asubiri tiba inakuja. Asubiri tiba inakuja. Hapa hakuna maombi ya Mwamposa tena. Hatuhitaji maombi ya Shehe Yahaya. Kinachotakiwa ulete timu, sio kutoroka toroka. Sio kutoroka toroka. Hiyo biashara hiyo haipo. Sasa nataka tuambie ushindi tulioupata leo dhidi ya Azam, washukuru kipindi cha pili, sawa? Washukuru kipindi cha pili, wakafinyia kidogo mwanga, wakaanza kutuumiza na kumuumiza Pacome Zouzoua. Vinginevyo kingekuwa kichapo zaidi ya KMC. Tulikuwa tuna masiala.
Kwa hiyo unafikiri kwamba kuna kitu ambacho pengine ama hauamini kwamba ni game tu, wakati mwingine mchezaji huwa anaumia uwanjani?
Sikiliza. Sikiliza. Yule hajaumia kama Aucho kwamba nyama za paja zikambana. Ameenda mchezaji, umenielewa? Yoro Diaby. Yoro Diaby kaenda kamkanyaga. Baada amedondoka chini kaenda kukanyaga. Mimi nina uhakika, mimi ni mtu wa mpira. Tukio lile bodi ya ligi wakija kupitia ile kamati ya masaa 72, Yoro Diaby kadi mechi tatu pembeni.
Kwenye mpira huwa yanatokeaga sana, lakini
Huwa inatokea, ila kwa bahati mbaya tukatai. Ila tukio la makusudi unakuwa bandi. Unakuwa bandi. Ndio maana tumekwambia kwenye hii safari washukuru kumuumiza Pacome Zouzoua, wamepunguza idadi fulani ya magoli. Umenielewa? Na tukio la pili, kipindi cha pili wameenda kurudia lile tukio. Tuliwaambia wanafanya nini? Wanafanya nini? Hii game wangeweka saa 10. Mimi nawaambia Watanzania wangefurahi.
Uchebe, Simba wanakwenda finali na wanachukua ubingwa wa shirikisho.
Una miaka mingapi mwandishi?
Kivipi yani?
Wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Yaani umri wangu mimi huu unabaki kama siri.
Umri wako wewe? Ndio.
Kama siri tu.
Naamini tunawashumu kwenye 33, 35. Umenielewa? Tunawashumu na miaka 35. Mpaka unafikisha umri huu. Ulishaishuhudia Simba akicheza nusu finali?
Ndio hii hapa Simba anakwenda kucheza.
Ngoja.
Ndio hii Simba anaenda kucheza.
Ndio maana ameenda kucheza. Sema hivi.
Anaenda kucheza na anachukua ubingwa.
Mafuta ya Mwamposa au nguvu ya Mwamposa na shehe ya haya imewapeleka Simba nusu fainali.
Yeah?
Nguvu ya Mwamposa na shehe ya haya Imempeleka Simba nusu fainali.
Unaamini akiwepo tena Mwamposa Simba anaweza kuchukua ubingwa?
Hakika. Hakika.
Kwa nini unakubali?
Ila Jumapili wasipoenda kutoa shukrani kwa Mwamposa, wasipoenda kutoa shukrani wataitwa mwaka nusu.
Bwana, Asante sana Uchebe.
Wataitwa mwaka nusu. Mimi nielewe vizuri.
Shukrani sana Uchebe.
Umenielewa? Waambie Simba.
Asante.
Narudia, waambie Simba.
Asante sana Uchebe.
Waende wakatoe shukrani.
Sawa, narudi kwenu. Narudi kwenu Korea. Tunaye hapa mchambuzi wa soka. Mambo vipi bana? Shwari kabisa.
Salama kabisa.
Mechi imemalizika 2-1.
Yeah.
Mashabiki wa Simba walikuwepo hapa wanasema kwamba mwamuzi ni kama hakuwa fair. Kama angekuwa fair basi game ingemalizika 2-2. Mechi umeishuhudia vizuri sana.
Yeah.
Hebu tuambie kiufundi ilikuwaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama na tunamshukuru Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya Tanzania kuwa na amani. Jana tumetoka kushuhudia mchezo wa kimataifa na Tanzania ikaa iko amani na utulivu. Leo tumeshuhudia dabi nyingine kubwa ya Kariakoo, Tanzania bado iko na amani na utulivu. Hii ni uongozi mzuri wa rais wetu, tunamshukuru sana. Lakini tuende katika mchezo wenyewe. Mchezo wa leo ulikuwa umegawanyika sana. Mchezo uligawanyika kwa vipindi tofauti tofauti. Kuna wakati Azam alikuwa anacheza, kuna wakati Azam walikuwa wameshuka chini, Yanga nao wakawa wanacheza kwa wakati wao. So kwa aina ya magoli yamepatikana ni juhudi tu binafsi na mistake ambazo Yanga si Azam leo wamezifanya sana. Leo Azam amefanya mistake nyingi sana. Na mimi nilishtuka sana kuona kikosi chao baada ya kuona kuna baadhi ya watu sikuweza kuwaona. So ikanipa wakati mgumu kwa Yanga ambayo inahitaji matokeo kwa aina yoyote. Alafu unawatafutia wachezaji ambao kidogo sio hawana morali lakini bado ile physical yao haijakaa sawa. Hapa kidogo napata wakati mgumu.
Unaamini kwamba pengine Azam ingekuwa imekamilika matokeo yasingekuwa haya?
Of course, tumeona hata mechi ya kwanza jinsi ilivyokuwa tough kidogo.
Nani amekosekana?
Ukiangalia goalkeeper yule bado mdogo tunamkuza, ni mchezaji anayekua. Foba hana misimu mitano kwenye ligi non stop. Tofauti na Diarra ambaye sasa hivi ni msimu wake tokea amekuja. Huu ni msimu wake wa tatu huenda wa nne sasa. Non stop. You see? Hiyo ni una utofauti. Ukianza goalkeeper na goalkeeper wa Azam kidogo unapata utofauti. Goalkeeper wa Azam na wana in and out. So hata goli lilivyofanyikana alipatikana ni mistake za kutaka kutoka na kurudi, na anakutana na wachezaji wakubwa wakina Dube wanavyokimbia kwenye njia, Pacome anawatafuta njiani, hiyo ilikuwa na wakati mgumu. So kwa aina hiyo ya mchezo iliwapa advantage leo Azam Yanga kupata mchezo mzuri. Lakini pia baada ya kocha kumuona kuingiza wachezaji kina Chilambo kina nani, so timu kidogo ilianza kutulia na kuanza kutafuta njia ya kutafuta. Dakika za mwisho kama kuanzia dakika 80 mpaka unatafuta 90, uliona mashabiki wa Yanga kidogo walitulia, tofauti na mwanzoni walikuwa na ile miemko ya kushangilia. So nadhani yote yote Azam anatakiwa rudi chini tena. Bahati nzuri Singida nalo pia wamepoteza mchezo wao na Coast. So wanao hii nafasi ya kujitetea. Anaenda Tabora akaangalie mchezo wa Tabora kidogo, ni watu wanaofika mguuni, ni watu wanaojua aina ya kucheza na kuchezea mpira. Sawa, wakina nani pa yule Makambo ni mchezaji mzuri, waangalie ni jinsi gani ya kuweza kutuliza na golikipa wampe utulivu kidogo, ili mradi waweze kutafuta ushindi kwa ajili ya kujisimika nafasi ya tatu ambao wanasumbuana na Singida Black Star.
Inaweza ikawa taa ya kijani kwa Young Africans kuanza kutetea ubingwa wake msimu huu.
Mimi naogopa kusema asilimia kubwa, lakini naogopa uongozi wa Yanga ambao wako makini. Wana engineer ni kiongozi ambaye ana mipango sana. Unajua kuna wakati wengine tunaficha tu ukweli, lazima tuseme tu ukweli. Engineer graphics yake ni hatari sana. Anapanga mipango yake. Hii mipango anapanga kila aina ya mchezo anaokwenda kutokea, anakuwa iko makini sana. Ana aina ya mchezo unaokwenda, hatua anaoifuatia. Lengo la Yanga ni kutaka kushinda michezo yote iliyobakia. Anatoka hapa leo, akishatoka hapa na kwenda Manyara kumtafuta Fountain Gate. Utaona mfumo mwingine na kazi nyingine ndio inafanyika. Akitoka hapo anarudi Dar es Salaam kumleta Namungo. Utaona ni mchezo mwingine na aina nyingine ya mchezo. Akitoka hapo anakwenda na wapi na Tanzania Prison. Anacheza na Mbeya. Akifika kule na mchezo mwingine, akija anamalizia hapa na watoto wa Dodoma, Dodoma Jiji. So aina ya mipangilio wanayokwenda hii ndio inaipa mashaka. Leo hii unaona kuna hatujapiga story muda mrefu, Kuna mzozo unatokea wa Simba na Yanga. Sasa kutokana na matokeo haya yanavyokwenda, kuna uhitaji, yani uhitaji wa kucheza mechi ya Simba unazidi kupotea. Si umeelewa hapa kidogo?
Rudia.
Kutokana na matokeo yanavyokwenda ya Yanga kushinda kila aina ya mchezo, kuna ugumu sana utakuja kutokea kwenye aina ya uhitaji wa mchezo wa mwisho. Even if akipoteza, itabidi mlazimu mechi ya mwisho ya Simba aiombe kuicheza. So hapa sasa ndo penye mvutano.
Ambapo Yanga wameendelea kukazia kwamba hawahitaji hiyo mechi.
Kuto kuhitaji, tukiongea kiuchambuzi sasa hapa. Kuhitaji ni kutokana kwamba aina ya matokeo unayopata kila mchezo. Kila mechi unayofuata ukipata matokeo. Kwa sababu ugumu wa mchezo ambao ulikuwepo kwenye scoreboard, nitakwambia kitu ambacho kilichofanyika nje kidogo. Walikuwa wameangalia aina ya mechi ngapi zilizobaki. Wakamwona Azam ni huyu mtu wa kula naye bato. Na watu wengi wakawa pembeni wanamsubiria Azam alete nini. Even if angetoa draw leo, mchezo wa Simba angeuhitaji.
Bana, komea tu hapa hapa, asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.